Mtazamaji wa Wasafi Media popote pale ulipo, hii ni news ya moja kwa moja kutoka manispaa ya Bukoba, na hapa niliposimama mimi ni katika fukwe za Kifungwa katika manispaa ya Bukoba, kando kabisa ya ziwa hili Victoria ambalo liko katika manispaa hii ya Bukoba. Nimefika hapa kwa lengo la kujua hali halisi baada ya kupata taarifa za kutokea kwa ajali ya maji ambayo imetokea usiku wa kuamkia leo tarehe 19 katika ziwa hili na kusababisha mmoja kati ya wawili waliokuwa katika mtumbwi huo kuzama na hadi sasa hivi hajapatikana. Mzee, kwanza pole na haya matatizo ambayo yamewakuta katika familia, lakini tumefika hapa usiku huu au jioni hii kwa lengo la kujua hadi sasa ni kitu gani kinaendelea na kuna matumaini au kuna matarajio yote ambayo mmeshafikia kama familia kwa ajili ya kupata mwili wa marehemu ama kumpata yeye akiwa ni mzima.
Nishapoa. Huyu aliyefariki ni mjukuu wangu ambaye anazaliwa kaka yangu. Jitihada za kutafuta, tumejaribu kutafuta kuanzia saa 10 hadi saa 12 mwili haujapatikana, lakini kizuri zaidi ni kwamba baadhi ya watu ambao walikuwa na boti za mashine wamesaidia boti za mashine kama mbili. Tumejaribu kuzungukia maeneo ambayo marehemu alipata ajali, maiti haijapatikana bado. Kwa hiyo jitihada zinaendelea mpaka kesho na kesho kutwa mpaka maiti ipatikane.
Pengine ukiachilia jitihada hizo za kwenda kufuata na kutafuta, ni jitihada gani nyingine ambazo mmeanza kuzifanya kuhakikisha kwamba mnampata huyo ndugu yenu ama mnapata mwili wake?
Jitihada tulizozifanya ni kwanza tumeangalia visiwa jirani, kwa sababu walikuwa katikati ya kati ya maji ya Msira na Nyamkazi. Hawa ndugu zetu wa Msira tumewapa taarifa ambao wana mitumbwi, wamesema wakipata hiyo maiti inaelea basi watatupa taarifa, lakini pamoja na Nyamkazi. Kwa hiyo tunashirikiana kati ya miaro mitatu kuipata hiyo maiti, Nyamkazi pamoja na Msira pamoja na mwaro wa Kifungo kata ya Kahororo.
Ninaona mmewasha moto katika maeneo haya ya fukwe, lakini mmeweka hata matenti kama mmeweka kabisa msiba. Huo moto ambao mmewasha maeneo haya una mahusiano yapi na kutafuta mwili wa marehemu?
Moto katika mila na desturi, kwa sababu hizi mila na desturi tulizikuta baadhi ya watu ambao ni wazee akina mama hapa kando kando ya mwaro huwa ajali zinatokea mara kwa mara. Sasa katika mila na desturi huwa wana vitu ambavyo wanachoma hapo kwa kuita majina ya yule marehemu. Kwa hiyo huo moto unahusiana na vitu kama hivyo. Wanapika chakula hapo, wakila chakula kidogo wanaita aje kula chakula, hatima yake maiti zinapatikana. Ni mila na desturi za kimila kwa watu ambao wanakaa mwaroni.
Umetujibu kuhusiana na moto ambao unachomwa, lakini je, kuna vitu vingine vinachanganywa mle ama ni moto tu wa kawaida ambavyo mtu yote anawasha anatumia nyumbani, ni hivyo tu ama kuna vitu vingine wanaviongeza vya ziada?
Ni moto mwingine tu kama moto unaowashwa sehemu nyingine, lakini kitu ambacho wanakifanya wanaweza wakapika vyakula pale kama ndizi tatu kama nini. Aje kula chakula, basi hatima yake maiti inapatikana. Utaona na nguo pale, kuna nguo zake baadhi wamezivaa, zingine ziko chini. Kwa hiyo ni mambo ya kimila na desturi.
Na mhusika mkuu anayefanya hayo ni nani kwa marehemu ambaye amekuwa amepotea kwenye maji?
Sasa pale yupo bibi yake anayezaa mama yake, ndio wahusika wakuu hasa sana sana akina mama ndio wanafanya hiyo kazi.
Na zoezi hili pengine hufanyika kwa muda gani?
Hili zoezi linaweza likafanyika ndani ya siku, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya tatu mpaka ya nne, mpaka maiti ipatikane. Inapopatikana maiti, basi hilo zoezi linakuwa limekwisha.
Hebu tueleze basi kwa majina yako, lakini utueleze ni nini kilitokea na wewe uliwezawezaje hadi kufika huku, na unahisi ni kipi kimemkuta ndugu yako na mlikuwa mnaelekea wapi?
Kwa jina naitwa Faruku, napatikana maeneo ya Katoro. Baba yangu anaitwa Sefu. Lakini sisi ajali iliyokuja kutokea, Tulikuwa tuko kwenye mtumbwi. Sasa kwa kupiga cheru tulikuwa tumepoteza nyavu.
Ulikuwa na nani? Mwenzako anaitwa nani?
Mwenzangu anaitwa Alex ndo aliyefariki. Lakini sasa kwa kupiga cheru tulipokamata zile nyavu, sasa tukafanyaje? Tukatoa zile nyavu kwenye maji. Sasa tulipotoa zile nyavu kwenye maji, mtumbwi ukafanyaje? Ukabinuka. Ulipobinuka tu tukamwagika kwenye maji. Sasa mimi nikaenda kushika kwenye kinda cha mtumbwi, na mwenzangu akashika kwenye nani, kwenye mgigi. Aliposhika kwenye mgigi, sasa mimi nikapanda kwenye mgongo wa mtumbwi, nikakaa kwenye mtumbwi. Mwenzangu naye akafanya, akasema ngoja kwanza nifanyeje, nikimbie nikawaite wadagaa, wakafanyeje waje watusaidie. Sasa yeye akaogelea akawafika wadagaa. Alipofika wadagaa wakasemaje, kwanza wewe kaa hapo, nifanyeje, tugoe nanga. Hapo naenda kung'oa nanga zile, wakaja kumfuata, wakawasha mashine ikakataa. Wamewasha karibia mara 5 hivi imekataa. Sasa master wa jamaa akasemaje, ngoja nifanyeje, nivue life jacket ili nifanyeje, nimfuate huyo jamaa. Sasa anakuja kuvua life jacket kumfuata, ndo mashine na anakuja kumfikia, anakuta maji ameshayanywa. Kuja kumshika tu ndo anazama. Ukakaa pale wakamsubiria kuja kumuokoa ili aje aibuke mara ya pili, kuibuka tena. Alipozama zama moja kwa moja.
Alienda kuwafuata watu wa dagani nani?
Alex ndo amesema kwamba ngoja nifanyeje, niwafuate hao wadagaa. Akaniambia mimi nikae kwenye mtumbwi. Ndo tukiwemo watu wawili.
Kwa hiyo kwenye mtumbwi mlikuwa watu wangapi?
Ndo akurudi tena, ndo wadagaa wakafanyaje, wakaja kunifuata mimi, ndo wakaniokoa, wakatoa ule mtumbwi wakamwaga maji, ndo wakanipeleka Nyamkazi.
Baada ya kumsikiliza babu wa marehemu, lakini pia na manusura, mimi kutoka katika ziwa hili la Victoria, lakini katika fukwe hii ya Kifungwa ambapo umati bado uko hapo unaendelea kusubiri mwili wa marehemu uweze kutokea na hatimaye waweze kupata na mwishowe wakazike. Naitwa Alawi Kaboyo wa Wasafi Media.